Katika suala la demokrasia, amani na utengamano, kupitia falsafa ya R4 tulihakikisha taifa linaendelea kuwa na heshima ndani ya bara la Afrika na duniani kwa kutunza amani na utulivu. Na ripoti ya Global Peace Index ya mwaka huu 2025 inaonyesha kuwa Tanzania inaongoza kwa viwango vya amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Jambo la muhimu jingine la kujivunia ni kwamba tumeweza kuimarisha muungano wetu, kulinda uhuru na kulinda mapinduzi ya Zanzibar na kudumisha umoja, amani na utulivu nchini. Hizi ndizo tunu zetu na ni msingi wa maendeleo katika taifa letu. Ndugu wananchi, mtakumbuka tulikuwa na changamoto kubwa ya uhuru wa vyombo vya habari nchini. Serikali ilifanya kila lililowezekana kuhakikisha uhuru wa habari unaimarika kwa kuweka wazi utashi wa kisiasa na misingi ya kisheria. Tumefanya mabadiliko ya sheria ya habari ya mwaka 2016. Tuliondoa kifungo kwa magazeti yaliyokuwa yamefungiwa kuchapishwa au kuchapisha habari kama Mawio, Mwanahalisi na Tanzania Daima. Serikali ya awamu ya sita imetoa jumla ya leseni 1068 kwa magazeti na majarida 356, redio 247, television 68, redio na TV za mtandaoni 325 na blogi 72. Na huo ndio uhuru wa habari. Nadhani mnaona yanayoandikwa huko bila kuleta shida au kuleta mfarakano ndani ya nchi.